Wenyeji Namungo Football Club dhidi ya mabingwa watetezi wa VPL Simba Sports Club ambao wanakuja kukutana hapa tangu walipokutana mara ya mwisho katika uwanja huu walipopata sare ya bila kufungana. Leo hii ikiwa ni Mei 29 mwaka 2021 kuja kuwania tena alama tatu ambazo pengine zinaweza zikawa muhimu. Hii ni tuzo ya kocha bora wa mwezi April. Ni tuzo za mwezi Aprili. Ni kocha bora wa mwezi April Didier Gomes Darosa ndiyo ambaye ametoa tuzo hiyo kwa mwezi uliopita, lakini tuzo ya Clatous Chota Chama imepokelewa kwa niaba yake na meneja wa Simba Patrick Rweyemamu, huyo unayemwona hapo, na ni kutokana kwamba leo hapatikani katika mchezo huu kutokana na kile ambacho kimemkuta cha kumpoteza mwenza wake msiba uliotokea leo, na tayari Clatous Chota Chama yupo nchini Zambia kwa ajili ya taratibu za msiba. 14 bao la kufutia machozi likifungwa na Steven Sey kwa Namungo. Kabumbu ikiwa imeanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Uwanja ni Majaliwa, wilaya ni ya Ruangwa, mkoa ni wa Lindi. Ligi kuu ni ya Vodacom Tanzania Bara. Wapambanao ni Namungo na Simba. Isa Ramadhani Kichuya akicheza dhidi ya waajiri wake wa zamani Simba. Anachezewa ndivyo sivyo Ibrahim Abdallah Ali Mkoko, na kadi ya njano ya kwanza mapema kabisa kipindi cha kwanza ikionyeshwa kwa mlinzi wa Simba Kenneth Wilson Juma kwa kucheza foul kwa mshambuliaji wa Namungo Football Club Ibrahim. Jaza mpira mmoja ndani huko, Reliants Lusajo anaukosa. Nziga Masabo Steve aliukadiria mpira kwa Reliants Lusajo, ila hesabu za Lusajo zikakataa. Na RB Maestro wako nyuma ya mpira. Zimbwe na mpira ambao unajaza ndani huko, unachezwa na kuparaza mlinda mlango na wanaondosha Namungo. Luis Miquissone, goal kick. Alipiga hesabu Luis Jose Miquissone na mguu wake wa kushoto ukachinja mpira ule. Pisha upite Luis Jose Miquissone, kandamiza pasi kwa MK14, offside. Bar Mohamed kwa Nziga Masabo Steve. Kwa pasi kwa Reliants Lusajo. Kwa tena kwa Nziga Masabo Steve, nafasi kwa Namungo. Nziga Masabo! Wote nini kimetokea? Nyota wa kimataifa wa Burundi Steve Nziga Masabo anawanyanyua mashabiki wa Namungo Football Club. Pira ufuta, pira korosho linafanya kazi katika uwanja wa Majaliwa. Pasi ya Reliants Lusajo, dribbling na finishing ya Nziga Masabo Steve inawaduaza mabingwa watetezi na vinara wa VPL Simba katika uwanja wa Majaliwa. Ndevu zilipepea za Serge Pascal Wawa, mguu ukafanya kazi yake wa Nziga Masabo Steve, ikapita pasipojulikana na ikajaa kunako nyavu za Aishi Salum Manula. Walimakorosho na ufuta, ni zamu yao kufurahi katika uwanja wa Majaliwa. Son anapewa shida na mguu wa Abdul Ali Muhmud, inakuwa ni free kick. Kadi ya njano ikionyeshwa kwa Abdul Halim Humud na kucheza ndivyo sivyo. Shomari Kapombe kapira moja ndani huko, cheza na kuondosha Namungo. Kenneth Wilson Juma kwa kujiamini akimpitisha mtu kama upepo, amejiwekea mwenyewe Mzamiru Yasin kwa MK14. Goal kick. Mzamiru Yasin kama anatoa pasi hivi, kumbe amejiwekea mwenyewe na akaitenga kwa MK14. Mguu wake wa kulia ukafyatua risasi ambayo imeshindwa kulenga, kuja kujaribu kufanya recovery ya mpira.
Koko kwa Rogers Gabriel na cross ya nguvu ndani kwa Relence Lusajo. Mwanga akifunga safari, Mohamed Hussein Zimbwe Junior anachezea foul na Hamis Khalifa, ni free kick faida kwa Simba. Bench limesimama. Alifunga safari nzuri Mohamed Hussein. Hamis Khalifa kaa njiani. Wako mpira moja mbele huku. Wanakaa imara Namungo. Shiza Kichuya na Zimbwe Junior anaondoka mbele ya Hamis Khalifa. Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Mpira ukiwa kwenye chaki ile. Mwamuzi anasema ni madhambi yamechezeka. Ni free kick kutokana na kuushika mpira kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Tafsiri ya mwamuzi Ziga Masabo Steve. Foul nyingine hii akicheza MK14 dhidi ya jirani yake. Burundi na Rwanda ni majirani kijiografia. Benchi la Simba limeghadhibika na joto limepanda kwelikweli, wamenyanyuka wote. Kushoto kwa MK14 Medi nyunyiza tena pasi kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu, anacheza Jonathan Nahimana. Mugalu tena double saves, wanaondosha Namungo Football Club. Mwamuzi anasema ni madhambi yamechezwa na Mohamed Hussein kwa Ibrahim Abdallah Ali Mkoko. Anaekewa Mohamed Hussein Zimbwe Junior kwa nguvu sana ile, tenga pasi ile chop. Oh, Chris Mugalu inapotea nafasi tena kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu. Alipambana mno Mohamed Hussein Zimbwe Junior akajaza cross ndani. Humud Lusajo tena namaliza pasi kwa Shiza Ramadhan Kichuya, anadeshi upande wa kushoto. Shiza ni mbaya kwenye mguu huo. Shiza kwenda nje, ni goal kick. Kawa ni wa mwisho kwenye kipindi hiki cha kwanza. Zimbwe na mpira mmoja ndani huko, Mugalu, goal kick. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika. Bernard Morrison mfungaji wa bao moja kati ya mawili yaliyoipa Simba ushindi dhidi ya Kagera Sugar kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports. Kabumbu ikiwa imekwisha anza kwa awamu ya pili na ya mwisho katika uwanja wa Majaliwa. Pambana bado tena MK14. Tolewa kwenye reli, mwamuzi anasema ni madhambi yamechezeka, ni free kick. Steven Dua kwenda kuacha mpira kabisa na akadili na mwili wa MK14, na tafsiri ya mwamuzi Ali Mnyupe ni kuwa ni Mohamed na Shiza Kichuya. Bernard ameutenga, lakini alipotenga anauondosha Abdul Halim Humud. Amechezeka madhambi. Kushaanza tayari Simba haraka inakosa baraka. Rally Bwalya, mpira moja mzuri ndani huku kumtafuta MK14 kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu. Bado Shomari Salum Kapombe weka cross ndani huku, anaucheza Abdul Halim Humud na kutoa nje. Arabi Maestro na jukumu la kona kwa Simba, weka kona ndani huku. Luis Jose Miquissone ingiza ndani, anaucheza huku, nafasi kwa MK14, anakamata mlinda mlango. Jukumu la mashabiki ni hilo, kushangilia. Luis Jose Miquissone namaliza pasi ile, nafasi kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu. MK14 nje, goal kick. Ilikuwa ni ushirikiano wa viwango vya juu, pasi nzuri sana kutoka kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu. Nzige Masabo Steve, Jafar Mohamed, Hamis Khalifa anaondoka nao. Nzige Masabo Steve amaliza pasi ile, anaondoka nayo tena Reliants Lusajo, mpira wake unakwenda nje. Mabadiliko, akiingia John Raphael Bocco kuchukua nafasi ya MK14. Steven Sei alirejea kutoka kwenye majeraha, anaingia. Wameibuka kuwa vipenzi Ushirikiano mzuri yeye na mwenzake Carlos Protas. Ni mchezo ambao umegubikwa pia na ufundi na udambu udambu wa kutosha katika uwanja wa Majaliwa leo hii. Wali anapiga chini chini, unakwenda nje. Abdul Halim Humud, Rally Bwalya, mpira wake unakwenda nje, ni goal kick. Super Bernard Morrison. Morrison, mpira ule unaguswa, kamata mlinda mlango kama hataki hivi. Bernard Morrison anapambania mpira ule, piga mpira ambao licha ya kuakisiwa lakini uliishia katika himaya ya mlinda mlango Jonathan Nahimana. Na akienda nje Rally Bwalya, HD Hassan Saleh Dilunga akichukua nafasi ya nyota kimataifa wa Zambia Super Bernard Morrison. Goal kick. Nyinyiza pasi huko tena kumtafuta John Raphael Bocco, anaucheza na kuondosha mpira ule, anajikanganya mwenyewe. Wakati tena mpira ndani huko John Bocco anakwenda nje. Kona. Bait akiingia kuchukua nafasi yake. Weka mpira moja ndani huko. Pambana bado Simba. Akichukua Bait Athman. Chris Mugalu. John Bocco. Foul. Chris Kope Mutshimba Mugalu alitumia faida ya urefu kama alivyotumia John Raphael Bocco, lakini alichokosea Bocco inawekwa kwa Bernard Morrison, yuko pembeni Luis Jose Miquissone amepita John Raphael Bocco, anafinya mtu Bocco anaikapita, amechelewa. Hassan Dilunga ana control mali hata hivyo. Dilunga weka mpira moja ndani huko anaucheza na kuogelea Abdul Halim Humud Gaucho. Luis Jose Miquissone cheza kona moja ndani huko anatoka mlinda mlango Jonathan Nahimana. Anaujaza tena ndani kwa mguu wake wa kushoto kwa Bernard Morrison. Super Bernard ameteleza na amenyanyuka. Bernard Morrison amegeuka upande wa pili. Super Bernard Morrison bado ameanguka, mwamuzi anamwambia haitoki kistaili hiyo. Shoma wekwa mpira moja ndani huku kwa John Bocco, anaukimbilia Shomari Salum Kapombe, anaulazimisha ndani huku katika deep freezer. Morrison nje. Hata hivyo Shomari Kapombe alilazimisha ndani akaushusha chini, lakini tafsiri ya mwamuzi ni kuwa ameucheza kwa mkono. Watu wameshika mashavu, hakuna aliyefiwa. Ni matokeo ndio yanayofanya wewe hivyo mashabiki wa Simba mpaka sasa. Mbele ya Mohamed Hussein na Tadeo Lwanga. Bedi Athman amefika mtu tobo, ni free kick. Wamenyanyuka walima ufuta. Bedi Athman alimweka tobo Tadeo Lwanga. Yaani kama ni goli manake umegonga mwamba kwanza ndio ukaingia nyavuni. Dilunga tena anapambana kurejesha umiliki wa mpira kwa Simba. Amefanikiwa. Anaekewa tena HD Hassan Dilunga. Penyeza pasi ile. Shomari Kapombe na cross ndani. Oh, Chris Mugalu! Chris Kope Mutshimba Mugalu anarejesha furaha kwa mashabiki wa Simba Sports Club katika uwanja wa Majaliwa. Anarejesha furaha katika benchi la ufundi la Simba chini ya Didier Gomes da Rosa. Iliwekwa pasi na HD Hassan Dilunga, akapiga V-pass Shomari Salum Kapombe akaukwamisha nyavuni Chris Kope Mutshimba Mugalu. Hata Shomari na Mugalu waliomba na milango ya Namungo ikafunguka. Abeid Athman foul anachezewa ndivyo sivyo. Abeid Athman ni free kick, faida kwa Namungo Football Club. Kadi ya njano akioneshwa software engineer Tadeo Lwanga. Jafari Mohamed akijibu kwa kichwa ya Castro Lens Lusajo. Mmoja anasema ni free kick faida kwa Namungo. Kenneth Wilson Juma anasababisha Umut na mpira ndani huko kwa Steven Sey, lakini unachezwa na Shomari Salum Kapombe akiondosha tena Kenneth Wilson Juma.
Kwa Bernard Morrison tena anageuka upande wa pili, Morrison anadhibitiwa. Abdul Halim Humud. Humud, hey, hey. Bernard Morrison. John Raphael Bocco. John Bocco. Mpira wake unakwenda nje, out pass ile. Super Bernard alitenga pasi kwa John Raphael Bocco. Licha ya Steven Dua kwenda kuweka shinikizo, alitoka Captain Fantastic Bocco. Lakini mpira wake wa mwisho Lusajo. Steven Sey akipambana mbele ya Kennedy Wilson. Abdul Halim Humud katika deep freezer. Poteza umiliki wa mpira kwa Dilunga. Chris Mugalu aliweka cross ndani kwa John Bocco. Nani mwingine? Nani mwingine kama si John Raphael Bocco? Ni yeye kwa mara nyingine tena katika uwanja wa Majaliwa. Mashabiki wa Simba jeuri imerudi. Didier Gomes da Rosa, tabasamu linaonekana. Kazi ya Dilunga, kazi ya Chris Mugalu, what a finish! Namungo wanapiga chafya na maji mdomoni, yanawapalia, yanawapalia walima korosho. John Bocco akiwapa Simba uongozi kwa mara ya kwanza katika mchezo huu, akirejesha furaha kwa mashabiki wa Simba. Mabao matano katika michezo mitatu mfululizo. Bernard Morrison, John Bocco, goal kick. Sasa inampalia pasi ile Kikoti, anapoteza kwa Hassan Dilunga. Bernard Morrison! Hey! Yelewi! Super Bernard! Super Bernard! Na bao la aina yake kwa Simba Sports Club. Huyu ni super and special Bernard Morrison. Alipoteza umiliki wa mpira Lucas Kikoti, akauchukua akamkadiria mlinda mlango Jonathan Nahimana. Mara ya mwisho kulishuhudia hili, mara ya mwisho kulishuhudia hili kwa macho yangu, lilifungwa na mshambuliaji wa Manchester United Edinson Cavani. Linashuhudiwa tena katika uwanja wa Majaliwa akifunga Super Bernard Morrison. Wanasema shughuli imekwisha Majaliwa. Super Bernard Morrison, makadirio ya kiwango cha juu mno, bao la ufundi, bao la aina yake, akiteseka mno Jonathan Nahimana, wakiandika bao la tatu Simba. Anashangilia mithili ya Steven Sey na anashangilia mbele yake. Wamekutana wazee wa kukera. Super Bernard Morrison kwa mara nyingine tena ikachapa kofi huku Konde Boy Luis Miquissone anacheza Jonathan Nahimana. Luis Miquissone inamlazimu kuduaa Hemed Suleiman akiwashuhudia Simba wakitokea nyuma na kuja kuchukua uongozi. Kwa mara ya kwanza Simba wanapata ushindi mbele ya Namungo katika mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara VPL. John Raphael Bocco, Chris Mugalu na Bernard Morrison wakilifanikisha hilo kwa mara ya kwanza chini ya kocha Didier Gomes da Rosa akienda kuwapongeza vijana wake. Huyu si Edinson Cavani wala si Zlatan Ibrahimovic, ni Super Bernard Morrison akimtenda vilivyo mlinda mlango Jonathan Nahimana, miongoni mwa magoli bora kufungwa katika VPL, na akienda kumkamata mgana mwenzake Steven Dua akamwambia brother, ilikuwa lazima iwe hivi. Mabao matatu ya nguvu mno, na huyu ni Super Bernard Morrison, mzee wa kukera, akienda kukera mbele ya mkeraji Steven Sey kumwambia brother, umeona